Tulikuwa na uwezo wa kumtandika mpinzani wetu mabao yasiyopungua hata matano, lakini yote kwa yote ndio football, mchezo wa makosa. Tumeondoka na ushindi wa magoli mawili, tumetimiza malengo yetu kwa asilimia kubwa. Tulihitaji ushindi ili tuongoze kundi, tumepata ushindi. Na ieleweke wazi, hatuhitaji kuongoza kundi ili tukacheze na vibonde. Kwenye hatua ya robo fainali hakuna kibonde, vibonde wote wametoka hatua ya makundi. Naomba nirudie hapo, tulihitaji kuongoza kundi, sio kwenda kucheza na kibonde. Robo fainali ambayo ina timu nane ligi ya mabingwa na ina timu nane kombe la shirikisho, hakuna kibonde. Vibonde ni timu nane ambazo zimeondolewa kwenye ligi ya mabingwa na timu nane ambazo zimeondolewa kwenye kombe la shirikisho. Hao ndio wanatengeneza umoja wa timu za vibonde, lakini huku kwenye robo fainali kila timu ni ngumu, lakini tulihitaji kuongoza kundi ili kusimika heshima yetu. Tulisema wazi kwamba sisi ndio timu bora kati ya timu zote ambazo zinakutana kwenye kundi A, hivyo ni vema tukama heshima kwa kuonesha ubora wetu, lakini advantage ambayo tulikuwa tunaililia sana ni kwenda kuanzia ugenini kwenye robo fainali tuje tumalizie Benjamin Mkapa. Hilo limetiki na tunasubiri mpinzani wetu tutakayepangiwa naye, kiama chake kiama chetu, mnyama anakwenda hatua ya nusu fainali insha Allah.
Msemaji.